Katika show ya kuamkia usiku wa leo ambapo Burna Boy alikuwa akiperform katika uwanja wa Citi Field huko New York nchini Marekani, Busta Rhymes ameonekana ameshindwa kujizuia kabisa kucheza ngoma ya Last Last katika show hiyo. Mkali huyu wa Don't Cha Busta Rhymes ni miongoni kati ya watu ambao nao pia walihudhuria show hiyo, ziara ya Love Damin, ambapo The African Giant ameweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika kujaza uwanja wa mpira wa baseball wa watu 41,922 nchini Marekani. Mwamba pigi kelele mtandaoni, yeye kazi kazi. Wakati huo wa Bongo tunangoja ngoja, tunajikongoja na trendi za YouTube, tutafikia viewers wangapi, tujui nini nini, tutatrendi vipi. Hapa kuna kitu cha kujifunza kwa wasanii wa Bongo jamani. Maana tunaona kabisa mziki wetu umekuwa ni mziki wa kiki. Ili mtu aende lazima atoe mikwara, mbwembwe ziwe nyingi. Wakati huo Bongo tunajikongoja, wametuacha mbali sana kimziki wa Nigeria. Tunasikiliza shushu wanainama mpaka saizi bado hawajaamka. Wakati Burna Boy yeye akiendelea kufanya vizuri zaidi. Inabidi wasanii wa Bongo wajifunze. Mtu fanya kitu kwa uthubutu, hiyo itakufanya ufike mbali, kwa sababu mara zote yeye Burna Boy amekuwa ni mtu ambaye anathubutu. Tuendelee kurusha macho juu kama vile tumekutana na Jini Siuka, wakati wenzetu wakiendelea kufanya kazi zao zinaenda mbele zaidi, zinafika mbali zaidi nchini Marekani huko. Burna Boy amefanya kitu kizuri zaidi, lakini sisi huku tuna kazi ya kupeana mikwara, fulani anashindanishwa na fulani, fulani anafanya vile. Mfano mzuri ni kaka yetu Diamond Platnumz. Yeye ni msanii ambaye Watanzania wengi tunaamini ni msanii ambaye anaweza kutufikisha sisi mziki wetu kimataifa. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba tumepoteza asili yetu ya mziki wetu. Mara tupige mama piano, tunarusha macho juu juu kama vile tunakata roho, kama vile tunakutana Jini Nsiuka. Wakati wenzetu wanafanya vizuri miziki yao kwa radha zao, lakini siku tunaweza kujishindanisha, nitakaa trending mpaka Januari, lakini hamna chochote, kwa sababu unaambiwa bwana, ngoma ikiwamba sana mwisho wake huwa inapasuka, na hata kama haijapasuka basi lazima tu itakuwa na hitilafu sehemu fulani. Wasanii wa Bongo inabidi wajifunze kitu, waache ushindani. Mara utaona huyu anatangaza sasa hivi nitafanya hivi, anakuja msanii mwingine anafanya vile. Kiki zimekuwa nyingi mno, mara tusubiri sijui mimba, mara mchumba, mara mtoto, huku wenzetu wakitanua kimataifa zaidi. Ni msanii gani wa Bongo ambaye anaweza kafanya hicho kitu? Ikumbukwe Zuchu alishaienda perform kwenye nchi fulani hivi, lakini watu hawakwenda kama vile ambavyo yeye alitarajia. Hiyo ikamkasirisha kidogo, lakini pia inaonekana kama imemkatisha tamaa kiasi kwamba mpaka bosi wake Diamond Platnumz akampa moyo kwamba ni changamoto za kazi. Lazima wajifunze kitu, fanya kitu kwa uthubutu. Lakini sisi wasanii wetu wa Bongo wamekuwa wakitembelea mambo ambayo yani sio, tunaikimbilia YouTube, tunasubiri itakaa trending siku ngapi, mtu anaanza kuangalia ametrend namba ngapi, imefikisha viewers wangapi. Fanya kitu ambacho kinaenda, japokuwa kwenye hiyo ngoma ya Last Last watu wanasema kwamba nani Burna Boy yeye kwa upande wake inaonekana kama alichukua mandhari ya wimbo ya Tapita ya Diamond. Sasa kama alichukua vionjo kutoka pale, kwa nini yeye aonekane ametembea zaidi kuliko Diamond Platnumz? Lazima wajifunze kitu, fanya kazi kwa malengo, fanya kazi kwa ndoto ili kupeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania. Ni heri wakapiga hata singeli, ngoma ambazo zina mdundo, kwa sababu Sholo Mwamba yeye alienda nje akapiga singeli na watu wakaitika na watu wakapenda, kuliko kufanya vitu ambavyo wala sivyo. Hii hapa ni Lokoma TV. Usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na